Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, karibu tena katika channel yako pendwa ya Abdulaziz Vlogs. Hapa nikiwa nimekurejesha katika meza ya sports kuhusiana na lile sakata la Meddie Kagere pamoja na kocha wake. Ila kabla ya kuupdate, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali pale yanapotufikia. Na tukirudi katika mada yetu ni kwamba kocha wa Simba, namzungumzia Sven Vandebroeck, amefunguka kuwa hana tatizo lolote na mshambuliaji Meddie Kagere, lakini amesisitiza kuwa hatakuwa tayari kupangiwa kikosi na mtu yeyote yule. Kauli hiyo ya Sven imekuja katika muda ambao kumekuwa na mjadala juu ya kitendo chake cha kumweka benchi Kagere ambaye ndiye mfungaji bora wa Simba na ligi kuu kwa msimu miwili mfululizo iliyopita. Lakini pia kocha huyu amekuwa akilaumiwa kwa kupendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao huwa unatumia mshambuliaji mmoja tu, wakati jambo ambalo baadhi ya wadau wa soka wamekuwa wakikosoa kuwa unachangia kunyima timu hiyo ushindi na magoli pia vile vile. Lakini akizungumzia jana, Vandebroeck alisema kelele zinazopigwa juu ya Kagere na mfumo wake anazisikia sana, lakini hazimpi pressure na ataendelea kusimamia anachokiamini yeye mwenyewe. Nikimnukuu hapa kocha huyu anasema kwamba suala la Meddie Kagere ni la ndani ya timu, kama kuna kasoro yoyote ya kiufundi mimi kocha na Kagere mwenyewe tutalitatua na watu wa nje haliwahusu, hivyo sioni haja ya kulizungumzia hapa. Kuhusu mfumo nimesema tu kuwa ya watu lazima yawepo, inawezekana kuwa kutumia mfumo wa 442 au wa 4-3-3, lakini mwisho wa siku sisi tunafanye kile tunachokiamini kuwa ni bora kwa upande wetu na si vinginevyo. Alisema hayo Vandebroeck, kocha huyo wa Simba Sports Club. Hivi karibuni meneja wa Kagere Patrick Kugamba, kama inavyojulikana kwamba kama ilivyokwisha kuonekana kwamba alinukuliwa na vyombo vya habari akimtuhumu Vandebroeck, kocha huyo wa Simba, kuwa hampi nafasi mshambuliaji huyo katika kikosi cha kwanza, akidai kuwa kocha huyo hamtendei haki mchezaji huyo Meddie Kagere. Na pia vile vile imesemekana kwamba kulikuwa na bifu kati yao, ndio maana basi imepelekea kocha huyo kutompanga Meddie Kagere katika kikosi cha kwanza. Na pia vile vile mashabiki wameweza kutoa mapovu yao kwamba Meddie Kagere aanze, na pia vile vile mara baada ya kocha huyo kuweza kudraw, mashabiki waliweza kumkosoa sana na kusema mfumo anaotumia katika timu hiyo unainyima timu hiyo sana magoli na pia vile vile ushindi, ndio maana ilipelekea timu hiyo kuweza kudraw. Na pia swala la kutompanga Meddie Kagere, mashabiki wa Simba wameweza kucomplain sana juu ya hilo. Na leo saa 1 usiku Simba inaweza kukutana na timu ya Biashara na muahidi kufanya vizuri. Je, unadhani yapi yataenda kutokea? Labda wamesikia lawama za mashabiki? Niandike kupitia comment na mimi nitazipitia.